Mheshimiwa Mwenyekiti, shida kubwa iliyoko ni baina ya chama na serikali iliyokuwa kwenye kata ya Saranga. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapata bughudha kubwa sana. Na tunasema bughudha kwa sababu gani? Ziko vitendo vinafanywa na mtendaji na wasaidizi wake ambavyo sisi kama chama tunaona haviko sawa. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Hapa juzi tumefunguliwa dirisha la mikopo kwa kina mama. Lakini dirisha lile baada ya kuwa kama ni faida kwa kina mama imekuwa ni kero kwa kina mama. Leo hii wakina mama hawa wanapokwenda kwa afisa maendeleo huyo mama ustawi wa jamii, kama una hela ugongei muhuri kwenye fomu zako za usajili. Katiba ni 50,000, kugongewa muhuri 20,000. Sasa mama huyu unayemwambia akaandae kikundi akasaidiwe, alafu leo anaambiwa atolewe hela, hii si sawa. Na ushahidi tunao, waliochukuliwa wako huku. Lakini mwenyekiti, hiyo haitoshi. Yule mama wale, kile kikundi kinachoenda kuomba mkopo, ili kipewe mkopo lazima kikubali kukatwa 5% ya mkopo wanayoomba, kitu ambacho kama chama sisi hatukubali. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa juzi juzi imetangazwa tenda ya takataka. Viko vikundi vilikuwa huko mwanzo vinazoa taka kwa ustawi mkubwa, lakini limekuja tangazo lile linaonyesha kabisa 100% linaondoa vile vikundi vya ujasiriamali wa kina mama wetu ambao walikuwa wanafanya kazi za takataka.
Katika maeneo ya mikopo tunakwenda vizuri, japo changamoto zipo hizo unazosikia kupitia kwa mwenyekiti wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hilo la mikopo tuna shida, japo shida ziko pande zote mbili. Shida zipo kwa sisi wakopaji, lakini shida pia zipo katika watoaji wa mikopo kupitia wataalamu wetu wa halmashauri. Ni kweli kabisa sasa hivi mikopo ni kupitia mfumo, lakini swala la mfumo limegubikwa na urasimu mkubwa mno. Katika kuwaingiza hawa watu kwenye mfumo imekuwa ni biashara tosha ya watendaji wetu. Hiyo haikubaliki. Chama hiki ndicho kinaongoza dola, na Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake ndio ametenga fedha hizi, na lazima ziwafikie wanyonge, hasa akina mama, vijana na watu wenye ulemavu bila urasimu wowote. Na hili tutalisimamia kwa gharama yote. Wanawapiga faini, wanawadanganya pesa za kutengeneza katiba, wawagongei muhuri mpaka 50,000, hawasaidii kuingiza kwenye mtandao mpaka 50,000. Yaani ni urasimu, urasimu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pia mpaka 5% kwamba mkopo atakaochukua wampe yule afisa mikopo 5% ndio wamkubalie kumpandisha kwenye mfumo ili waingie kwenye kiu ya kusubiri mkopo. Hiyo haikubaliki kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, haikubaliki.
Sasa kitu ambacho nimeona hapa na naongea kwa uchungu sana, kuna watu wanapewa dhamana kama viongozi wa mitaa, wajumbe wa mitaa, hawataki kusikia chama ni nini, pasipo kutambua kwamba wao wametoka Chama cha Mapinduzi. Bila Chama cha Mapinduzi hawangekuwa hapa alipo. Na niseme wale ambao wanataka kufanya kazi ya chama, kufuata maelekezo, wakae mguu pande, kwa sababu muda wote, muda ukifika hatutawahitaji tena, la sivyo wabadilike. Mtu anakwenda ofisini, ofisi inafunguliwa saa 3, saa 4, mwananchi anataka huduma, wewe unategemea nini? Unaleta karaha kwa wale waliotuchagua. Tukitimiza wajibu wetu sisi wale waliotuchagua, bila kujali mwana CCM pamoja na wale ambao wanatuzunguka, wote ni jamii ya kwetu sisi wote. Mimi nasomea ilani kwa vyama vyote, ilani ya CCM, lakini inatekeleza ilani ya kiserikali ambayo ndio maji, elimu, wanasoma watu wote, afya watu wote, na ndio.